Na mtazamaji, karibu sana, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye pia ni mpiga picha wangu Emmanuel Barasa. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amewakashifu baadhi ya viongozi kutoka maeneo ya Magharibi akiwataka tu kuhakikisha kuwa wanafanya siasa ambayo itakuwa inawaleta wakazi wa eneo hilo kwa pamoja. Wetangula akizungumza kwenye kaunti ya Bungoma amewakashifu baadhi ya viongozi ambao wanaonekana kukerwa na jinsi serikali inavyoendesha kazi yake. Wetangula anasema haoni haja ni kwa nini baadhi ya viongozi hao wanakerwa na uteuzi ambayo Rais William Ruto aliweza kufanya, ambapo Rais William Ruto aliweza kuteua baraza lake jipya la mawaziri ambao watakuwa wanapigwa msasa bungeni. Haya yanajiri tu huku baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi wakipania kuandaa mkutano hapo kesho ili kujadili mustakabali wa eneo pana la Magharibi. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye ni George Natembeya wanasema kuwa viongozi ambao wanatoka maeneo ya Magharibi ambao wako serikalini wameweza kuwafeli wakazi kutoka eneo la Magharibi. Tuweze kusikia Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge alikuwa na yapi ya kusema.
Sasa iko katika trajectory of healing. Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kwa kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya, kukubali ya kwamba in this country, in the government there is room for everybody. Ndio sasa wameleta watu pamoja, na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Na tunaomba tuombe kabisa Mwenyezi Mungu atusaidie wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi, wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana, waweze kubadilika ili wajoin hii msafara ya kuunganisha nchi.